Nyewe Wakenya mtanipasua ubongo, maana kila mtu comment anataka Kasongo. Haya, Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona waiwao ingali baila unga ye ye yo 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 yo.
Kasongo, Kasongo, Kasongo.
Wakenya mtanipasua ubongo, lakini nauliza mna usongo na Kasongo? Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo zonga libala ungo yeye yeye. Kasongo mbona wewo,
Mbona wewo?
Mtu mmoja alihitaji kubebwa, akamwambia Yesu,
Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu.
Yesu nibebe.
Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu.
Yesu nibebe. Yesu tu ni mwaminifu, akambeba. Amefika kule, anatupigia simu, anatuambia,
Utamu wa Yesu we, nimeonja utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we, nimeonja utamu wa Yesu we.
Sijui alizingua nini, akashuka kule, tunaanza kumsikia analalamika,
Naona kama maono,
haamini yani,
kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani nimechanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo.
Akaanza kumlaumu shetani.
Na kuuliza shetani, unapata wapi mamlaka ya kuingia makanisani? Umekamata akili za watu. Ah.
Tukamwambia, kwani mbona unalalamika sana huko, kuna nini? Alichotujibu sasa, eti
kuna nyama choma kule nyumbani kwa baba, kule kuna nyama choma kule nyumbani kwa baba kule.
Kaambia sasa, sikiliza, wewe shida yako kiburi, mwambie tu Mungu akuondolee kiburi. Akatusikiliza akasema,
ah, uniondolee majivuno, komesha kiburi, uniondolee majivuno, komesha kiburi.
Mungu alivyomsamehe tutanyooka. Amemwambia Mungu,
wanyamazishe Bwana.
Wakenya mtanipasua ubongo, lakini nauliza mna usongo na Kasongo? Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona wewo zonga libala ungo yeye yeye. Kasongo mbona wewo,
mbona wewo?
Nyewe Wakenya mtanipasua ubongo, maana kila mtu comment anataka Kasongo. Haya, Kasongo yeye mobali nanga Kasongo mbona waiwao ingali baila unga ye ye yo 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 yo
yo yo yo. Kasongo, Kasongo, Kasongo.
Mtu mmoja alihitaji kubebwa, akamwambia Yesu,
Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu.
Yesu nibebe.
Marafiki wakinibeba watanipeleka jehanamu.
Yesu nibebe. Yesu tu ni mwaminifu, akambeba. Amefika kule, anatupigia simu, anatuambia,
Utamu wa Yesu we, nimeonja utamu wa Yesu we. Utamu wa Yesu we, nimeonja utamu wa Yesu we.
Sijui alizingua nini, akashuka kule, tunaanza kumsikia analalamika,
Naona kama maono,
haamini yani,
kumbe ndivyo ulivyo. Nilidhani nimechanganyikiwa kwa kusema hivi, kumbe ndivyo ulivyo.
Akaanza kumlaumu shetani. Na kuuliza shetani, unapata wapi mamlaka ya kuingia makanisani? Umekamata akili za watu. Ah. Tukamwambia, kwani mbona unalalamika sana huko kuna nini? Alichotujibu sasa, eti kuna nyama choma kule nyumbani kwa baba, kule kuna nyama choma kule nyumbani kwa baba kule. Kaambia sasa sikiliza, wewe shida yako kiburi, mwambie tu Mungu akuondolee kiburi. Akatusikiliza akasema, ah, uniondolee majivuno, komesha kiburi, uniondolee majivuno, komesha kiburi. Mungu alivyomsamehe tutanyooka. Amemwambia Mungu, wanyamazishe Bwana.